Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Tulikoma wapi pale vile?
Ahkamu taklifia.
Ahkamu taklifia khamsa,
Ahkamu taklifia khamsa ndio unwani yetu, na tukaandika kitu gani baada ya
njia ya kuzipata zilipatikana kwa istiqra.
kwa istiqra. Nini maana istiqra?
Sababu talbu inakuwa talibu lfili au talibu kafi anil fili au takhyir.
Anil fi'l takhyir. Tumeelewana? Yaani haya maneno kuna vitu fulani tutavipata. Haya maneno kuna vitu fulani tutavipata kule. Kwa hiyo uzingatie kwamba unajua kwamba kila neno kwenye lugha limepewa maana yake hasa. Ndio maana watu wa usuli anakusikiliza unavyozungumza. Ukitumia neno ambalo kwamba halimaanishi kile wanachokuwa wanamaanisha wao, tumeelewana? Tayari wanaomba kwamba ni mtihani umeingia. Ukiwahoji kwa nini mtihani umeingia, wanasema kila neno lina nini? Lina maana yake. Sasa ukizungumza hivi tayari unakuwa umebadilisha maana. Hapo ndio penye uzito wa usuli. Usuli zote. Nini athari ya talabu? Andika. Athari ya talabu. Athari ya talabu ni kwamba ikibainika umeombwa jambo, ina maana lazima ufanye, ulifanye, ndio athari yake. Na ikibainika umekatazwa jambo, ina maana ikibainika umekatazwa jambo, ina maana unalazimika kufanya, kuliwacha.
Ya mwanzo ikibainika umetakiwa
Ikibainika umeamrishwa jambo, sababu si tumesema talabu imegawanyika mara mbili, talabu kifaya na talabu gani? Talabu zimegawanyika mara mbili, talabu kifaya na talabu gani?
Talabu amri wa nahi.
Ndio nashangaa hakuna talabu kifaya jamani. Nataka kutizama nipo peke yangu darasani au talabu imegawanyika mbili, amri wanahi. Kwa hiyo ndio tukasema hapa ikibainika umeamrishwa, jambo, talabu ikiwa ni amri, tumeelewana, unalazimika kufanya, kulifanya. Na talabu ikiwa ni ya nini? Ni ya nahi, unalazimika kufanya, kujizuia. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema kwamba fa'altu dhalika imtithalan, ina maana anakuambia kwamba alilazimika kufanya amri sababu ilikuwa ni amri, na alilazimika kufanya kuto kulifanya jambo sababu ilikuwa ni ombi la afanye nini.
Ache.
Kumbe imtithalan inategemea, yawezekana ikawa kufanya au ukajizuia. Hizo ndio taabiri za watu wa usuli. Sasa neno lako la mwisho ni lipi
Liache.
kabla ya hapo?
Ikibainika umekatazwa jambo uache.
Haya, hivyo sasa tutambue kwamba Kama ilivyotanguliwa kwamba kuna talabu gani? Jazim na ipi? Na ghairi jazim.
Kidogo ustadhi,
Ma
ushaniacha hivyo hivyo hivyo. Sasa tambue kwamba
tutambue kwamba kama tulivyosema huko juu kwamba kuna talabu jazim na ghairi jazim. Tayari kwa pamoja ndio tulivyozungumza kwamba talabu imegawanyika mara ngapi? Mbili. Amri na nini?
na
Tunaelewa? Kwa pamoja au vipi jamani? Kwa pamoja. Si tumeziona zimekuwa ngapi? Eh? Zimekuwa nne. Hii amri imekuwa ngapi? Mbili. Na nahi imekuwa ngapi?
Mbili.
Zote ni nini? Talaba. Sio talaba. Talaba. Talaba ni jamu kila. Talaba ni jamu kila ya nini? Ya talib. Ni jamu kila ya talib. Jamu ya talibu ni nini? Tulab. Jamu taksiri. Kila talaba ina maana chini ya wanafunzi 10. Tumeelewana? Inate marbuto. Kila inate marbuto. Talaba kike kiume. Tumeelewana? Tulifaidika tu kidogo na lugha. Sikiliza hapa vizuri sasa. Hapa ndio inapotokeza tofauti iliyo wazi kwa ninavyoona, sijui wewe. Tofauti iliyo wazi baina ya mafukaha na mausuli usuliyin. Mimi mwalimu hakuniambia hivyo. Hapana. Mimi nimehisi kwamba hapa ndio ilipo tofauti. Ndio maana nikakueleza sijui wewe, sababu yawezekana wewe ukaona tofauti. Si tumeshaona kwamba hitilafu kuwepo ipo au vipi? Wala haitutoi katika dini. Kwa hiyo wewe ukiona tofauti hakuna tatizo. Sina haja ya kwenda kutengeneza mimbari kwamba biusulia amedai tofauti. Tumeelewana jamani? Muhadhara wa kwanza na wa pili na watatu. Haina haja hiyo. Tumeelewana? Kitu kinachosababisha hicho ni kwamba mtu amejifanya kajisahaulisha kwamba kuna nini usuli. Bahati mbaya akasomesha wanafunzi wake kwa miondoko hiyo ya kujisahaulisha kuna nini? Kuna usuli. Ndio maana ukaona mtihani ukatokeza ndani ya jamii. Mwanafunzi kanywesha vitu, Ambavyo asingenyweshwa, kanyimwa vingine. Tazameni. Amri yoyote ikiwa ni jazim. Tumeelewana? Amri yoyote ikiwa ni jazim. Jazim nimeweka alif. Lakini hapa hatukuweka nini? Alif si tatizo. Tumeelewana? Sababu ni mudhafu wa mudhafu ilayhi. Na ikiwa jazim sio mudhafu wa mudhafu ilayhi, ni nini? Sifa wal mausufu. Naomba unavijua vyote hivi. Umeelewana jamani? Chamani? Ha. Kwa hiyo ikiwa amri yoyote ni jazim tunaita nini? Wajib. Tumeelewana? Amri yoyote ambayo ni jazim inaitwa nini? Wajib. Mafukaha wanasema nini? Rudini kwenye taarifu zile tulizoziandika.
Ni jambo
Wajibu hiyo hiyo.
Wajibu wanasema nini? Wana taarifu yao nyingine. Wao hawatumii jazim. Tumeelewana? Wanasema nini?
Ukilifanya unapata dhambi. Ukilifanya wajibu, usipolifanya unapata dhambi.
Ndio wanavyosema hivyo. Wao hawasemi nini?
Wasemi wajibu
Hawasemi jazim. Hawa wanatumia jazim na amri. Kule hawatumii nini? Amri wala jazim. Kule wanatumia vitendo vya mtu. Au vipi? Ukilifanya unapata thawabu, ukiliwacha unapata dhambi.
unapata dhambi.
Umenipata mama? Lakini hapa hawajasema nini? Ukilifanya unapata nini? Ukiliwacha wao wanakuambia nini? Ni nini?
Amri
Amri jazim ndio tunaoita nini?
wajibu.
Mtaona tofauti ijayo. Haya. Amri ghairi jazim, amri ghairi jazim ndio hiyo mandub. Tupo pamoja? Amri ghairi jazim ni nini? Mandub. Nini maana ya mandub?
sunna katika fiqh,
Ukilifanya unapata thawabu, ukulifanya upate dhambi.
Ndio walivyosema wao. Tumeelewana? Ukifanya, mafukaha wanasema ukifanya wapata thawabu, ukiwacha hupati nini?
Dhambi.
Dhambi. Mpaka hapo eh?
Eh.
Haya. Kilugha jazm nani mandub inatokana na nadaba. Msiandike, mtaandika baadaye. Inatokana na nadaba. Nadaba maana yake ombi ufanye jambo. Ombi ufanye jambo. Na maana ya pili, umeshajiishwa kwenda kuwakilisha katika jambo muhimu. Ndio nini? Nadbu. Maana yake ya pili katika lugha. Tumeelewana? Haya. Kwa nini ikawa nadbu? Sababu ya hapa. Tumeelewana? Ndio maana mpaka itwa nini? Nadbu. Tizama. Ukiitwa, tumesema maana ya nadbu ni nini ya kwanza?
kuomba ufanye jambo.
Kuomba ufanye jambo. Tumeelewana? Waweza ukaomba kufanya jambo na usilifanye. Sababu yategemea yule aliyekuomba. Mkiwa mwalingana naye, tumeelewana? Yawezekana usifanye. Usilifanye. Mke na mume wanalingana, tumeelewana? Ukaona tu atanichukulia ni mwenzangu, tupo kipindi kikubwa, nafanya jingine, sababu yote ni kwa maslahi yetu. Tumeelewana? Haya. Lakini yule ambaye hamlingane naye, tumeelewana? Hakuna khia. Tumeelewana jamani? Yawezekana, yani yawezekana usilifanye, lakini utakuwa unachelea baadhi ya vitu. Tumeelewana jamani? Haya. Kwa hiyo hii imeitwa nadbu ajili ya nini jamani? Ya ghaibu. Tunakuja hapa. Nahi jazim. Tumeelewana?
Tumeelewana? Mahdhur. Tumeelewana mpaka hapo? Tupo pamoja? Nahi bighairi jazim ni nini? Zingatia tulipoondoka kule.
Makruh.
Eh?
Makruh.
Mubah.
Mandu. Mpo lakini kwa usuliyun. Tumeelewana? Nahi amri ikiwa ni jazim inaitwa nini?
Wajib.
Amri ikiwa ni inaitwa jazim, inaitwa wajibu. Baada ya kuingia ghairi nini?
Mandub.
Mandub.
Tumeelewana? Ina maana pengine aliyekuomba. Kumbuka nilikueleza kwamba nyumbani unapozungumza na wana wanakuwa waelewafika kwamba kwa style ya mama alivyokuwa anatuamrisha pale, hili likifanywa mtu kama hakulifanya atalaumiwa. Tumeelewana? Na wanaelewa muda gani kwamba ulipowaamrisha muda gani, hata kama hawatolifanya hutowalaumu. Tumeelewana? Ndio hiyo, wanajua muda gani talabu ya mama ilikuwa jazim na muda gani ilikuwa ghairi jazim.
Wajib. Jaz.
Tumeelewana? Na nahi ya mama wanaelewa muda gani ilikuwa jazim na muda gani imekuwa nini? Ghairi jazim. Mandubu tumesema inatokana na nadaba. Nadaba ni kuitwa kulifanya jambo au kushajiishwa uende uwakilishe jambo. Tumeelewana? Kushajiishwa. Kuna ulazima? Si unashajishwa au vipi? Kuna ulazima? Hakuna ulazima. Yawezekana ukaenda, yawezekana ufanye usiende. Unaona maana ya nadbu? Yaani nadbu ina maana kuna khiari. Tumeelewana? Mmenipata? Lakini naomba tuweke ubaoni, tusirudi ndani ya vitabu vya fiki. Tatizo lenu mumeanza kupekura hapa vitabu vya fiki. Kwa hiyo nafikiria nazungumza na watu, kumbe nyinyi mpo wapi? Maktaba. Jamani, tuweko darasani. Uwashajiishwa kwenda kuwakilisha jambo muhimu, si washajiishwa au vipi? Kuna ulazima?
Ni lazima.
Tumeelewana? Ukikinai utaenda, hukukinai na yawezekana ukakinai usiende, na yawezekana usikinai na ukenda, au vipi? Tumeelewana? Haya, kumbe na hapa napo tumeelewana ni mahdhur, na hapa ni nini?
Mandub.
Tumeelewana jamani? Mpaka hapo kazi kweli kweli. Hilo ndio tatizo la usuli, kama mtu hana lugha. Tumeelewana? Hii tumeita hii hapa, hatukuita nini?
Wajib.
Wajibu. Tujue kwamba zote ni nini
Wajib.
au vipi? Na tunajua kwamba talabu inagawanyika
Mara mbili.
au umeamrishwa au umekatazwa. Kwa hiyo yawezekana ukakatazwa jaziman, na yawezekana ukakatazwa bighairi jazim, na yawezekana ukaamrishwa jaziman, na yawezekana ukaamrishwa bighairi jazim. Tumeelewana? Sasa hii imedondoka hapa ikaitwa kwa jina husika, sababu nadbu kuna khiari, na hii khiari yaonesha kwamba hata kama sikufanya mama hatunilaumu. Tumeelewana? Nitasimamisha hoja, mama atanielewa. Tupo pamoja mpaka hapo. Ndio maana kwa watu wa usuli, tumeelewana? Kwa watu wa usuli fiqh, kwa watu wa usuli fiqh, tupo pamoja. Nadbu inachukua ngapi? Mbili. Kwenye nahi na kwenye nini? Na kwenye amri. Tumeelewana? Ma upo?
Watu wa usul fiqh, nadbu inachukua ngapi? Mbili. Kwenye nahi na kwenye nini? Na kwenye amri. Madamu hapa siyo jazm kwenye amri, tutasema nini? Nadbu. Na madamu hapa siyo jazm kwenye nini? Nahi, tutasema nini? Nadbu. Tumeelewana? Mmenipata? Haya, tujaribu kuzicheki zile taarifa za mafukaha. Wamesema nini kuhusu mandub?
Ni jambo lolote ambalo kwamba ukilifanya utalipwa thawabu na ukiliwacha upate dhambi.
Mlitaja? Wanasema nini kuhusu mahadhur?
Jambo lolote utakaloliwacha utapata thawabu na ukilifanya utapata dhambi.
Tumeelewana? Wamesema nini kuhusu daraja ya chini ya mandub, kinyume chake
Haramu.
kwenye makuruhu yani?
Jambo lolote ambalo ukiliwacha utalipwa thawabu na ukilifanya upate dhambi.
Tuko pamoja? Wamesema nini kwenye mubah?
Ni jambo lolote ambalo ukilifanya utapata thawabu na ukiliwacha upate dhambi.
Mubah imefanana na nini?
Mandubu.
Tumeelewana jamani? Na hali ya kuwa mubah, nini maana ya mubah? Mubah maana yake kitu kilicho na wigo mpana. Wigo tunaujua?
Nafasi.
Nafasi yani. Tumeelewana? Nyanja nyingi. Kwa hiyo mubah ina maana wigo mpana. Nafasi kwa maana ya nafasi, chumba chake kikubwa. Tumeelewana? Wigo mpana. Au wigo kwa maana ya fursa. Tumeelewana? Fursa kivipi? Akitaka anapanda baiskeli ya njano, akitaka anapanda baiskeli ya blue. Si anazo mbili? Akitaka au kwa maana nyingine, akitaka apanda baiskeli, akitaka apanda gari, ana vyombo zaidi ya kimoja. Tumeelewana? Ni nyanja nyingi, fursa kibao. Ah, yule. Ah, mbona yule tuweza tukamtumia katika lile. Ah, tuweza tukamtumia pia katika lile. Unaona fursa nyingi. Au vipi jamani? Kwamba hesabu anaijua. Tumeelewana? Haya, anajua pengine na somo jingine fulani. Si fursa nyingi, tukimpata tunapata fursa nyingi, ni wigo huo. Tumeelewana? Sasa uhakika wa mambo, jambo lililosababisha hawa waingilie kati ni kwamba hizo taarifu zina tatizo, na hizi taarifu ndo zilizopelekea walio wengi maamuma wakashabikia mbweha, wakashabikia mzigo. Hizi taarifu za mafukaha. Sababu gani? Tizameni hapo, tuanze ya mwanzo baada ya nyingine. Ya mwanzo wanasema nini?
Wajibu
Ehe, ni nini?
ni jambo lolote ambalo ukilifanya utapata thawabu na ukiliwacha utakuja kuadhibiwa.
Tumeelewana? Hivyo mnakubaliana na hii taarifa? Mnakubaliana nayo? Kama ndiyo, kwa nini? Kama hapana, semeni kwa nini.
Hapana,
Ehe, kwa nini?
hiyo ni jambo lolote. Kwa ufahamu wangu ndio imeingia mpaka nahi,
Imeingia nini?
mpaka yale makatazo,
Amesema jambo lolote utalifanya.
utapata thawabu, ukiliacha utaadhibiwa.
Sasa makatazo wameingia hapo kivipi?
Kwa sababu ufahamu wangu mimi naona hii alipotumia hii jambo lolote,
Yameingia yote halali haramu.
kama ndio ameingia yote ya katazo na ya kuamrishwa.
Tumeelewana? Imeingia lakini kweli? Hebu tuchemshe bongo. Best kule ametikisha kichwa. Anasema hapana. Vipi? Mwingine achangie.
Mimi si kama yale ya wajibu tu, ukiyafanya ndo utapata thawabu na ukiyawacha utapata dhambi au utaadhibiwa.
Mimi sikubaliane nayo. Mimi kutokukubaliana na hii ni baada ya kusoma nini? Usul fiqh.
Tumeelewana? Lakini yawezekana wewe usikubaliane na haya hata kabla ya nini? Ya usul fiqh.
Usuli
Mwenyezi Mungu anampa mtakaye kitu anachotaka kumpa au vipi? Ndio maana nikataka kukuuliza isije ikawa mmoja wetu taarifu hii hakubaliani nayo na amekataa kujitokeza kipindi chote hicho, na hali ya kuwa mwenyewe hafanyi nini?
Ukubaliana.
Hakubaliani nayo. Sababu hizi taarifati jamani, tumeelewana? Msije mkafikiri Rasuli ndo aliyezungumza. Si Rasuli ndo aliyezungumza.
Kidogo
Kusema kuna wajibu, mandubu nini, tumeelewana? Si Rasuli.
kidogo tu labda nisaidie hapo kwamba hii taarifa haiko sawa, sababu anasema ni jambo lolote ambalo mtu akilifanya atapata thawabu na akiliwacha atapata dhambi.
Ma.
Sasa hakusema jambo lote ambalo liko katika sheria, aliko katika sheria ilikuwa atie kitu kama hicho ambalo kinakubalika katika sheria.
Si unaona? Huyu naye hakubali, ameweka hilo. Tumeelewana? Nani atayekataa? Sababu huyo amesema jambo lolote. Ina maana ndani ya sheria na nje ya sheria. Mfano, umeme huu sikuuwasha, nikiuwasha nitafanya
Kuadhibiwa.
nikiuwasha nitafanya nini?
Utapata thawabu, utapata dhambi.
Nikiuacha? Tumeelewana? Sijui mmenipata, lakini
Lakini hata kama halijawekwa sheria, lakini sisi haijulikani katika mambo ya sheria ya mukallafu. Hata kama halijawekwa lolote neno sheria, si inajulikana kama ni mambo ambayo yanamhusu mukallaf, kwa sababu mambo yake yote yote yanaingia huko.
Aha, si unaona kwamba inajulikana kwamba hawa wanazungumzia nini? Sharia. Tumeelewana? Lakini maamuma sasa kumlea ili ibada iwe ni nini? Ya talazo, kwa taarifu hizi ni ngumu. Kuna mafakihi wameenda na huyu wanasema ilikuwa waengeze kabisa, waainishe wazi. Tumeelewana? Haya, tujalie inajulikana. Kuna kitu akijatujia. Hivyo tuseme yeyote mwenye kufanya lile walilolikusudia hawa analipwa. Kwa nini asilipwe? Si ndio walivyosema kwamba lolote ambalo utalolifanya unapata nini?
Thawabu
Na ukiliwacha?
Lazima
unaadhibiwa.
Tumeelewana? Haya. Hivyo tuseme yeyote mwenye tujalie ni lipi ambalo tunatarajia tukilifanya tutalipwa, tukiliwacha tutaadhibiwa? Nani atupatie mfano?
Swala
Swala.
simamisha swala
Hivyo ni kila mwenye kuswali ndio analipwa? Kwa nini?
mwenye kutimiza yale masharti yanatakikana ndani ya swala ndo analipwa.
Sio unaona umeweka, umeliweka. Limo hapa kwenye hiyo taarifa. Limo kwenye taarifa.
Hapana sharti.
Ndio maana watu wa nani wa usul fiqh wakasema hizi taarifa sizo. Si maamuma unaenda kusomesha pale. Jamani, ukiwacha swala utaadhibiwa, ukiswali nini? Utapata thawabu. Hujawaeleza kwamba kuna nini?
Kuna sharti.
Masharti. Na ndio kinachofanyika kwenye dawa. Watu wanadai wanasomesha nini? Tauhidi, lakini hawaleti masharti ya nini? Ya kukubalika nini?
tauhid.
Tauhidi. Si umeshaona wazi kwamba hii swala ili kukubalika iwe na nini? Na masharti. Tumeelewana? Ndio maana kwenye vitabu vya usulul fiqh kule wanaweka na nini? Kwenye vitabu vya fiqh muakharun wakaweka masharti kabisa. Tumeelewana? Masharti ya kukubalika nini? Swala. Lakini ndani ya taarifa
Hakuweka.
hakuna kinachoashiria kwamba kuna nini? Kuna